Karibu kwenye sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Usiku wa Malipo. Katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 10 msimu wa pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo mjumbe Bweza alikuwa anafanya mazungumzo na mtaalamu Nanga, huku akiwa anamsihi kwamba kama vipi basi aachane kabisa na kuwafuatilia kina Black Widow pamoja na kundi lake, kwa sababu wale katika ile kundi akiamua kulifuatilia atapita na mke wake, na kama akipita na mke wake, mjumbe Bweza alisema kwamba hiyo vita itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe hataweza kumsamehe baada ya kuolewa mke wake. Ni kwamba alikuwa anampenda mke wake, sema tumkaka mbishi, hakutaka kabisa kuachana na zile shughuli ovu. Kilichoendelea, ngoja tusikize maongezi yao mwishoni kabisa hapa. Kujikabidhi mikononi mwa serikali itakuwa ni ngumu kwao. Maana shida kama tumetoa mtaalamu Nanga kwamba kama wanataka hivi itaishe, basi wajikabidhi kwa serikali. Ndio akamjibu kwamba kujikabidhi mikononi mwa serikali itakuwa ni ngumu kwao, ila naweza kuwashauri wakaachana kabisa na biashara hiyo kabisa. Ndipo Nanga akamjibu kwamba nakupa siku ya kesho tu, wamekupa majibu kwamba hapo tayari kuweka wazi kabisa kila kitu. Basi vita ishia hapa, mimi naenda zangu. Nanga aliinuka kwenye kiti na kuondoka zake. Mjumbe Bweza alimsindikiza kwa macho tu. Mazungumzo hayo yalisikilizwa na Black Widow, bilionea mkono na Robert Dazeti. Mjumbe Bweza aliwaunganisha moja kwa moja kupitia simu iliyokuwa mezani. Nanga hakuwa na taarifa kama mjumbe Bweza hicho ndicho alichokuwa amekifanya. Wabaya wake walikuwa wanapata kuelewa sasa ni aina gani ya mpinzani aliye naye. Usiku huo walikuwa wamepanga kutomruhusu Nanga kutoka ndani ya Dar es Salaam akiwa yuko salama. Je, nini kitamkuta Nanga usiku huo akiwa yuko mjini kurudi Gondo? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia, msikilizaji, twende pamoja. Mtunzi ni George Daktari SR, director wewe ndiye kusimulia kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ndo andaaji wa simulizi tamu kweli kweli na nyingine nyingi unazipata ndani ya SMX App, YouTube channel Simulizi Mix na channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Nanga aliendesha gari kuelekea katikati ya Dar es Salaam, yalipo kanisa la EAC. Ndipo ilipokuwa breki ya mwisho ya gari lake. Ndani ya kanisa hilo alikuwa amemfuata mwanamke mtu mzima. Alishakubaliana naye kukutana naye ndani ya kanisa hilo. Nanga aliingia ndani ya kanisa hilo. Hapakuwa na mtu zaidi ya mama huyo tu. Aliacha kiti kimoja kisha akawa ameketi kiti cha pili kutoka kile alichokuwa amekaa huyo mama. Nanga alitazama huku na huku kuona kama kulikuwa kuna watu walikuwa wanasikiliza mazungumzo yao. Nimefika, ni mimi ambaye nilikuwa nimetumwa na mwanao Julius Nyaragomi. Nimekuja kusikiliza. Nanga aliongea na kutoa tafsiri kwamba mama huyo alikuwa ni mama wa Julius Nyaragomi. Kimya kilipita katikati yao. Sauti ya mifupa ya vidole vya mama huyo wakati akiwa ananyosha vidole hivyo ilisikika masikioni mwa Nanga ambaye alikuwa na shauku ya kusikia sauti ya mama huyo. Kitabu ulikipata? Hapana, sikukipata. Nilichelewa kupata habari, hivyo nilichelewa kufika eneo ambalo nilikuwa nataka kwenda kuchukua hicho kitabu. Sasa utamtoa vipi mdudu aliye ndani yako kazi itakapoisha? Sijui namna gani atatoka. Kama ikishindikana basi nitaishi naye tu maisha yangu yote. Haiwezi kuwa hivyo. Hivi sasa unatulia kwa sababu una nguvu. Mwili wako utakapokuwa umepungukiwa nguvu, atakuwa anakutesa kila siku. Unatakiwa ukipate kitabu. Sawa, nitakitafuta. Kuna jambo jingine? Hakuna. Kila kitu jinsi yangu nilikuwa nimekiacha mikononi mwako. Hivyo nina imani na wewe. Lipa kisasi kwa kila chozi lililoenda chini. Kwenye mauaji ya watu hawa huwezi kabisa kupata dhambi. Ni sawa kabisa na maelfu ya watu ambayo Mfalme Daudi aliwaua vitani. Utakayembaini kuwa na hatia, fyeka kichwa chake. Sawa, nitafanya hivyo. Naomba niende. Sawa, nikutakie kazi njema na mafanikio kwenye hili. Nashukuru sana. Nanga aliinuka kwenye kiti. Wakati akiwa anatembea aliweza kumuona mtu ambaye alikuwa anachungulia. Alitembea mpaka nje alipokuwa ameacha gari yake. Alipofungua tu mlango wa gari, mtu alikuwa amejificha kwenye eneo hilo. Alinyosha bastola. Nanga alinyosha mikono juu kwa akarudi nyuma. Hapo hapo alizungukwa na watu 8 wakiwa na silaha zao. Walimweka chini ya ulinzi mtu huyo ambaye hapo hakuwa na ujanja. Nanga aliwatizama watu hao lakini hakupata hata upenyo wa kuweza kuona sura zao. Alichoweza kujua ni sare zao tu za kuandikwa na koa. Haraka walimkagua kama alikuwa na silaha yote, hakuwa nayo. Walimfunga pingu mikono yake, walimfunga kichwa chake kwa gundi ngumu kisha wakaondoka naye. Mama Julius Nyara Gomi alishuhudia namna Nanga alivyokuwa ametekwa kirahisi sana. Aliondoka na msaidizi wake huku akicheka. Alijisemea kimoyomoyo kwamba kazi imeanza.
Ilikuwa ni saa 3:30 usiku waliondoka naye kwenda naye kwenye jumba la Robert Dazet, huku alikuwa amepanga kumpa mateso ya hatari ili aweze kusema ni wapi anapata nguvu za kushindana nao. Upande mwingine, mama na binti Adelina walikuwa wako chini ya ulinzi mkali wa walinzi zaidi ya 8 waliokuwa wako nje ya nyumba yao. Adelina alionekana kuwa ni mwenye mawazo sana baada ya mumewe kuingia kwenye uhasama na baba yake. Akiwa amesimama dirishani usiku huo, alikuwa anatamani kuona gari ya babake ikirudi ili au amuulize juu ya hali ya Nanga. Una mawazo sana? Hapana, sina mawazo yote mama. Huna haja kuweza kunificha hata kidogo, ni binti yangu, nakujua vizuri sana. Sina mawazo sana, ila nafikiria ni upande gani natakiwa kuweza kukaa wakati ambao hawa wanaume wawili wanapokuwa na uhusiano namna hii. Siku ya kwanza nilipogundua kuwa babako alikuwa ni mtu ambaye anafanya hiyo biashara, nilijifungia chumbani nikalia sana. Nilia mpaka macho yangu yalivimba. Nilimuuliza Mungu mara nyingi sana kwa nini hakumwepusha mume wangu na hiyo dhambi. Nilikuwa najua namna mume wangu alivyokuwa ni mtu wa anasa, lakini sikutaka awe kabisa namna hiyo alivyokuwa. Kiukweli ilikuwa ni siku mbaya sana kwenye maisha yangu. Alirudi nyumbani baada ya mwezi mmoja. Sikumuona kuwa wa kawaida. Niliishi na hiyo siri kwa muda mrefu, na hicho ndicho kipindi ambacho nilipungua mpaka watu wakawa wanasema kwamba naumwa ukimwi. Hivi kwa nini mtu akishajua kuhusu hilo jambo anakonda sana? Wasiwasi ndio unaomaliza mtu. Hofu ni kitu kibaya sana kinapoingia ndani ya mwili wa mtu. Ni sawa kabisa na umchukue swala, umweke banda moja na simba, alafu umwambie kwamba hakuna hatari yoyote ile itampata. Hofu atakayokuwa nayo inaweza kutosha kabisa kumuua. Hata kama utakuwa ukimpa chakula na maji, bado atazidi kuzofika tu zaidi na zaidi. Umewezaje kuishi naye miaka yote hiyo? Uliwezaje kuweza kurudi kwenye hali yako? Maana ni muda mrefu umepita toka ulipokuwa namna hiyo. Nilichagua kuishi maisha yangu, nilichagua kubeba msalaba wangu mwenyewe. Dhambi yake hiyo siwezi kabisa kushiriki kwa namna yoyote ile. Sijai kabisa kumwambia kama najua anayoyafanya kila kukicha. Na ndio maana mimi mama yako hapa hujawahi kabisa kuona nikiwa napokea chochote kutoka kwake. Mara kadhaa amekuwa akiniingizia pesa kwenye akaunti yangu na mimi nimekuwa nikizichota na kuzipeleka kwenye kutoa tu misaada. Hasa nikisikia familia fulani mtoto au baba au mama au dada kapotea, basi napeleka msaada kwa sababu najua kabisa pesa ndo ilipotoka huko. Haya mambo yakiisha, nitatoa pesa zangu zote kwa watu ambao waliondokewa na wapendwa wao kutokana na hili janga. Kama taarifa zipo basi nitawapatia kiasi chochote kile cha pesa, nisibaki hata na mia. Hautaki kufanya hivyo kwa sababu kutokuwa na pesa kabisa kutakupelekea kwenye maumivu ambayo hujawahi kabisa kuyapitia. Mume wangu yupo, atakachotafuta ndicho nitakachokuwa nimekipokea na sio pesa hizi pesa ya damu. Na ndio maana naota ndoto za ajabu ajabu, kumbe babangu ni muuaji mkubwa. Alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya biashara zake na zikampa pesa nyingi tu kuliko hata kuingia kwenye tamaa ya kijinga kama hii. Basi mama, usiwe na hasira namna hiyo. Sawa eh? Yule ni baba yako na hutaki kabisa kumchukia namna hiyo. Unasema hivyo sasa hivi, siku moja yakiwa hadharani utaweza kabisa kusimama mbele za watu na kuambia kwamba huyo ni mume wako. Watu watakutazama wewe kama moja kati ya wanawake wabaya zaidi kuweza kuishi kwenye dunia. Utawaambia nini watu? Yameshatokea hivyo, sina cha kuambia. Pole sana. Adelina alimkumbatia mama yake ambaye alikuwa ameanza kulia na machozi alikuwa anamtoka. Ilikuwa inamuumiza sana kujua kile alichokuwa anakifanya mumewe. Adelina alibebeza taratibu mama yake, kilio kiliongezeka na ukawa kama msiba. Upande wa Tommy, Inspector Tiba na Gugo walikuwa wakifanya mazoezi usiku huo. Mazoezi yaliyoanza jioni mpaka muda huo saa 5 bado kila mmoja alikuwa anaendelea kufanya mazoezi ya mwili na kuweka miili yao sawa. Nanga aliwaambia wafanye hivyo kwani mbele yao kulikuwa kuna kazi ngumu sana. Gugo ambaye alikuwa anatumia sana silaha yake ya mnyororo alishachimba chimba maeneo mengi sana kwa kubamiza chini mnyororo huo. Inspector Tiba alikuwa anaendelea kufanya mazoezi yake ya karate huku Tommy akiwa na bastola zake mbili anafanya mazoezi kwa kushambulia kwa kasi sana. Ilipofika saa 6:30 kila mmoja alirudi ndani ya jengo kubwa walilokuwa wamejihifadhi. Walimkuta Oscar akiwa ananyonyoa kuku. Chakula pekee ambacho angeweza kula huku ilikuwa ni hao kuku wa kuchoma. Oscar alikuwa yupo sawa kabisa na mazingira ambayo anaishi huku toka Nanga alipokuwa amepotea.
Ni nadra sana kukuta mateka anakubali kuendana na mazingira yake, ila Oscar alifanya hivyo. Google, Inspector Tiba na Tommy waliweka silaha zao na kwenda kusaidia kazi ya kuandaa chakula hicho. Mazungumzo hapa na pale pia yalikuwa yanaendelea mpaka pale mngurumo wa gari ulipokuwa umesikia kwa mbali. Kuku waliwekwa kwenye sanduku, walisogea ilipokuwa stage ya jumba hilo. Walisukuma mfuniko na wote wakawa wameingia humo haraka sana. Kimya kikapita wakati macho yao wote yakiwa kwenye laptop moja ambayo ilikuwa ipo kwenye chumba hicho walichokuwa wamejificha. Kupitia laptop hiyo alikuwa ameweza kuwaona watu wawili wakiwa wanaingia wakiwa na bastola mikononi mwao. Licha ya chumba kuwa na kiza, lakini mwanga mdogo wa mshumaa ulitosha kabisa kumfanya Tommy amtambue babake. Tommy alivuta kamba kafungua na kutoka kwa juu akiwa amenyosha mikono juu. Baba, baba, ni mimi, ni mimi mwanao. Tommy aliongea kwa kisogeo alipokuwa amesimama Profesa George Peter Mazinge na Daniel Levy. Profesa Mazinge alimkimbilia mtoto wake na kumkumbatia. Alimpenda sana sana. Alikuwa naye mmoja huyo huyo tu baada ya binti yake kupoteza maisha. Wengine nao walijitokeza, walisalimiana kama kawaida. Hapakuwa na mgeni kati yao zaidi ya Oscar ambaye alibaki anashangaa shangaa tu. Profesa Mazinge na kijana wake walisogea pembeni kwa mazungumzo mafupi. Jana nilifanya naye mazoezi. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Ni imani yangu kwamba jambo hili likibakia mikononi mwake basi litakuwa limeisha. Tommy aliongea kumwonyesha babake alama ya uvimbe kwenye jicho lake la kulia. Ngumi ya nanga ilikuwa imetua hapo kwa bahati mbaya tu wakati wakiwa wanafanya mazoezi. Usirudie kufanya naye mazoezi. Anaweza kukupa kilema cha maisha. Hapa ni mtu mageni sana. Hapa ilitokea tu bahati mbaya. Waga upendi kunisikiliza muda wote. Sidhani kama unafaa kabisa kwa kijana wangu wewe. Nisamehe sana baba. Tommy aliomba msamaha kwa babake kwa kuweka mkono kifuani. Profesa Mazinga aliwatizama watu hao watano. Walionekanika kutokuwa na wasiwasi hata kidogo kuendelea kuishi ndani ya gondo. Watu walio nje huko walikuwa wanaogopa sana kuingia kwenye eneo hilo, na wakati walio ndani waliona kwamba ndio eneo salama. Hivyo mmesema kwamba mwezi kurudi mpaka pale atakaporudi Yonanga. Yaani hivyo. Ametuagiza tusiondoke mpaka atakapokuwa amerudi, akiwa na jibu ni nani awe wa kwanza. Basi tumsubiri hapa hapa. Mimi sina haja ya kuweza kurudi mjini wakati siku ya kwanza kazi imefika. Walibaki pamoja hapo, kila mtu alikuwa amepewa kazi sasa. Walikuwa wanatakiwa kuweza kuchomwa kuku wa kutosha ili kila mmoja ale na kushiba. Kazi ilikuwa iko mbele yao. Kazi nzito kweli kweli ilikuwa imefanyika kwa miaka 10, lakini hivi sasa ilionekanika kufika mwisho kabisa. Mtu wa kwanza kufika eneo ambalo watu wa kazi kutoka kwenye kundi la Nakoa walikuwa wameenda kumfungia Nanga alikuwa ni Black Widow. Zilimpokea damu nzito zilizokuwa zimezagaa kutokea nje ya geti. Kila mlinzi wake alikuwa ameshika bastola yake. Geti ilifunguliwa kwa umakini mkubwa na ikatangulia silaha kuingia ndani. Black Widow alikuwa ameshashika mapanga yake mawili kwa umakini mkubwa sana. Alitembea katikati ya watu hao. Mlinzi wa kwanza alikuwa amelala getini, huku kichwa chake kiligeuka mara mbili na pia alikuwa ametobolewa shingoni. Mlinzi wa pili alionekanika kukaa kwenye kiti chake huku shingo yake ikiwa imegeuka nyuma. Pumzi zilianza kuwa za moto. Walielekea ilipokuwa nyumba, watu watatu walikuwa wamelala hapo, hawakuonekanika kuwa na jeraha lolote lile. Black Widow alimwambia mmoja wa walinzi wake amvue shati huyo mmoja kati yao. Walifanya hivyo kifuani, hakuwa na alama yoyote ile. Alipogeuza mgongoni kwenye uti wa mgongo, alivunjwa mpaka pingili zake zikatokea nje. Black Widow alikwepesha macho yake haraka sana. Waliotazama wengine wawili ilikuwa hivyo hivyo. Watu watatu walikuwa wameuawa kwa pigo baya sana la kuvunja uti wa mgongo mara mbili. I say. Akiwa anashangaa kabla hajaingia ndani ya nyumba hiyo, magari ya msafara wa bilionea Mkono nayo pia alikuwa ameshafika. Walishuka kwenye gari. Alipoingia ndani ya huo uzio wa nyumba hiyo, hiyo ndio ilikuwa hali aliyokuwa amekuta. Walinzi wao walikuwa wamejigawa tu kuzunguka nyumba hiyo kabla hata kuingia ndani. Maiti sita za watu zilikuwa zimelazwa chini mbele ya mtu ambaye alikuwa amefungwa kwenye kiti. Aliyefungwa kwenye kiti alikuwa amechapika isivyo kawaida. Masikio yake yaliposikia watu akiwa wameingia humo ndani, aliinuka na kuwatizama. Alikuwa amevimba sura kama mtu aliyekuwa ameng'atwa na nyuki. Alijilazimisha kuweza kuwatazama kwa tabu sana kwa jicho moja ambalo lilikuwa na unafuu. Alipogundua alikuwa amevaa mavazi kama yake, alicheka kidogo na kuwashangaza sana. Kaniambia niwaambie amewapa siku mbili za kujisalimisha tu wenyewe. Masaa anaanza kuhesabu usiku.
Kama hamtajisalimisha basi usiku wa siku inayofuata utakuwa ni usiku wa malipo yenu. Mtu huyo alicheka na kuzidi kuwachanganya. Kwa nini anawacheka wakati akiwa yupo kwenye hali kama hiyo? Robert Desert aliingia hapo ndani na kukuta kijana huyo akiwa anacheka kwa kujitikisa. Aliambiwa ujumbe wa Nanga ulikuwa ni huo. 11 walikuwa wamekufa, mmoja ndiye huyo ambaye alikuwa amefungwa hapo. Robert Desert kwa hasira akachomba bastola lake na kumpiga kijana huyo risasi mbili. Alikuwa kwenye maumivu makali sana. Ni bora nimempunguzia maumivu yake. Robert Desert aliwaambia wote walikuwa wameshuhudia kitendo hicho cha kikatili huku akirudisha bastola lake kiunoni. Tunataka kuweza kumchukulia huyu bwana mdogo serious kuliko chochote kile. Fungeni mawasiliano yote maeneo ambayo yanatuhusu. Asiwepo mtu yote ambaye anayetoka wala kuingia kule Pota au huku Bagamoyo. Kisha tuunganishe nguvu zetu. Huyu mbwa akipatikana tunauza mpaka ngozi yake. Robert Dazet aliongea huku akiwa ameuma meno yake. Alikuwa na hasira kali sana na Nanga. Walikuja hapo wakiamini kwamba Nanga yupo mikononi mwao. Walichokutana nacho hapo ndo hicho. Nanga ametoa masaa 48 watu hao wajisalimishe. Wasipofanya hivyo, usiku wa tatu ni usiku wa malipo. Wao wanafunga mawasiliano na kuanza kumtafuta Nanga kwa nguvu zote. Akipatikana wanataka kuuza mpaka ngozi yake. Nani atafanikiwa kwenye hili? Endelea kubaki na mimi, ndio kwanza tunaanza msimu wa tatu na ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya hii simulizi yetu tamu kweli kweli. Usiku wa malipo. Sawa eh. Mtunzi akiwa ni mtaalamu George Daktari SR, na tunaendelea kuenjoy kabisa. Director weni ndo mimi hapa ambaye nakuwa nakusimulia. Sasa tunachokifanya hapa msikilizaji ni kwamba turudi nyuma kidogo saa moja kabla ya Widow hajafika eneo hilo, nini kilicho kimetokea? Nanga akiwa amefungwa ndani ya chumba chenye giza, mlango ulifunguliwa na alikuwa ameingia mtu akiwa na rungu la chuma lenye kichwa cha duara na chenye nundu ndogo ndogo. Mtu huyo wa miraba minne alikuwa amewasha taa na hapo Nanga aliweza kabisa kumuona mtu huyo vizuri. Akiwa anamtazama kwa macho ya huruma, mtu huyo alinyanyua lungu hiyo juu kisha akawa ameshusha usawa wa kiuno cha Nanga. Nanga alizunguka na kulikwepa lungu hilo lilikuwa limetua chini na kishindo chake kilisikika. Kukwepa kwake Nanga kulimfanya mtu huyo kucheka. Alirudi kufunga mlango kisha akamata lungu hilo kwa nguvu sana. Nanga alizungusha miguu yake hewani kisha akawa ametumia nguvu hiyo kuweza kujiinua kwa mgongo wake akaweza kuinuka. Hakumbuka chochote miguuni na hicho ndicho alichokuwa amekosea. Nanga alimtizama mtu huyo na aliziona funguo za pingu zilizokuwa zipo kwenye mikono yake zikiwa zinaning'inia. Una tatizo gani na mimi? Mbona kama unataka kunipiga na hilo chuma? Nanga aliuliza kwa kirudi nyuma. Mtu huyo alimfuata kwa kicheka kicheko chake ambacho hakikusikika kwa sababu alikuwa atoe sauti. Aina ya watu haitaki kabisa kuendelea kuishi na kugombania pumzi ya bure kabisa ambayo tunakuwa tunapewa na Mungu. Nanga aliongea kwa anajizungusha macho yake kwa haraka sana kwenye mwili wa mtu huyo. Alibana pumzi yake ili kuwa mwepesi zaidi. Mtu huyo alivumisha lungu hilo. Nanga alilikwepa kwa kubonyea kisha akazunguka mara mbili kupita kushoto kwa mtu huyo. Alikaza mguu wake kisha akawa ametengua mguu wa kushoto wa mtu huyo kwa nguvu sana. Alipiga goti la kulia na kushoto bila kulazimishwa. Nanga haraka sana alitumia pingu zilizokuwa mikononi mwake kuweza kumkaba mtu huyo. Alimkaba kwa nguvu sana. Jamaa alicheka kidogo kabla ya kugundua kwamba aliyemkaba alikuwa na dhamira mbaya. Alianza kuhangaika kutoa kabari hiyo. Nanga alimkaba mpaka chuma cha pingu kilianza kuzama shingoni mwa mtu huyo. Alianza kukoroma kwa sauti baada ya kushindwa kupiga kelele. Nanga aliongeza nguvu zaidi mpaka mtu alipokuwa ametulia. Haja zote kubwa na ndogo alikuwa ameziachia hapo. Nanga alichomoa funguo kwenye kidole chake kidogo hivi kisha akamejifungua pingu. Alinyosha mikono yake kisha akawa ameanza kumpekua mtu huyo. Bahati ilikuwa kwake, kwenye mfuko wa mtu huyo alikutana na kisu kikubwa kizuri cha kazi hivi. Alikamata kisu hicho na kutabasamu. Alikuwa ni mzoefu wa kutumia zana hiyo ya kazi. Aliinuka lakini alikitambulisha mtu kipo chini. Alitaka kukisoma lakini aliona kwamba itakuwa ni vizuri sana kama atakifunika. Akiwa anawaza kinachofuata baada ya kumalizana na mtu huyo, mlango uligongwa. Alipiga hesabu zake za haraka haraka na hapo ndipo alipata mbinu. Alisogea mlangoni kisha alizima taa. Aliyekuwa nje Alifungua mlango kwa tahadhari sana. Ghafla alihisi maumivu makali sana mguuni. Nanga alikuwa amemtoboa kwa kisu kile. Aiya! Alipiga kelele huku akiwa anainama, na kuinama kwa mtu huyo ilikuwa ni tiketi yake ya ahela madukani. Nanga alikamata kichwa mtu huyo akakizungusha kwa nguvu. Jamaa hakukaza shingo, aligeuka mwili mzima kama Nanga alivyokuwa anataka. Nanga alimpeleka mtu huyo chini kwa nguvu. Mtu huyo alibamiza sura yake kwenye sakafu. Nanga alimpeleka mtu huyo chini kwa nguvu. Mtu huyo alibamiza sura yake kwenye sakafu. Wakati akikunjua sura yake kutokana na maumivu ya kichwa kubamizwa chini, Nanga alimchomeka kisu nyuma ya mgongo, kikatokezea mbele ya kolomeo. Nanga alimvuta ndani mtu huyo baada ya kusikia hatua za watu wakiwa wanakuja, baada ya kusikia sauti ya mwenzao. Haraka alifunga mlango. Alipokuja kugeuka, alikuja kukuta damu ya mtu ule aliyokuwa amemtoboa kisu zilikuwa zimeshatoka nje ya mlango. Watu wawili ambao walikuwa wanakuja walifika mlangoni hapo. Walipokuta kuna damu, basi walijaribu kuweza kusukuma mlango kwa nguvu sana. Wa kwanza alienda kwenye mlango huo, wa pili vile vile. Wa tatu alipokuja Nanga alifungua mlango. Mtu huyo akazama ndani moja kwa moja, alikutana na mkono mzito kwenye kifua chake. Alilazimisha kuweza kuzunguka sarakasi ya nyuma, akatua kwa tumbo. Aliingilia mwanaume mwingine akawa ametupa ngumi kwa kasi kuliko. Nanga alipangua mbili, moja ikatua kifuani. Alipangua ya kifuani, nyingine ikatua kwenye pua yake. Akahisi kuto kuona vizuri, mwanaume ametupa ngumi nzito. Ngumi mawe. Alimpiga ngumi mbili kali kwenye upande mmoja wa jicho lake la kushoto. Jamaa alizunguka na kumpiga Nanga teke kali la kuzunguka. Teke lilimbeba Nanga, akajigeuza kwa mbele, akatua kwa mgongo wake. Akatua kwa mgongo wake. Haraka alimkamata Nanga kabali ya nguvu. Nanga alimpambana kujitoa, lakini kabali hiyo iligoma kutoka. Aliendelea kumkaba tu kwa dakika mbili mpaka Nanga alipotulia kimya. Mtu huyo alipiga kelele akijua amemuua Nanga. Wenzake wanne waliingia ndani ya chumba hicho na kumkuta Nanga amefanya mauaji ya watu hao wawili, na mmoja alikuwa amepigwa mkono kifuani. Alikuwa akitapika damu akiwa yuko taabani. Mmoja kati ya watu hao wanne aliokota lile lungu la chupa na kutaka kumpiga Nanga kichwani. Wenzake walimzuia. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Niacheni, niacheni, niacheni. Alipiga kelele, lakini wenzake wawili walimkamata kwa nguvu. Wakiwa kwenye kuzozana, ghafla Nanga alifumbua macho. Waliacha kuzozana na kumtizama mtu huyo. Aliyemkaba Nanga alienda kuchomoa kisu kwenye shingo ya mwenzake na kumwendea Nanga kwa kasi kuliko. Alitaka kumchoma nacho jichoni, lakini Nanga huyu aliamka hapa, alikuwa na kasi sio kwa kawaida. Alikwepesha kichwa chake kushoto kisha akajitikisa mwili wake. Zile shoti za umeme alizokuwa anapigwa zilitoka mwilini mwake sasa. Kijana huyu akiwa amemgusa Nanga mkono, alipigwa shoti za umeme, wenzake wakashangaa. Alipigwa shoti mpaka kaondoka chini akiwa yuko hoi. Nanga alisimama na kujinyosha shingo yake. Walimtizama usoni, alikuwa na macho meusi matupu na alikuwa anatoa machozi meusi ambayo yaliwafanya walio mbele yake matumbo kuweza kunguruma. Mmoja alipata ujasiri wa kuweza kuchomoa bastola na kumsogelea. Alifyatua risasi ya kwanza, Nanga alipeleka kichwa chake kushoto ikapita na kwenda kutua ukutani. Akafyatua risasi ya pili, Nanga alienda tena kushoto na risasi ikamkosa vile vile. Nanga alimpiga teke kali kifuani mtu huyo, alimtoa nje ya chumba hicho. Alijigonga kwenye ukuta na kishindo chake, wakati mwili wake mzima mzima ukidondoka kilisikika mpaka nje. Wakiwa wamepigwa na butwaa, Nanga aliokota kile kisu. Wawili walitimua mbio kufuata silaha. Mmoja aliyebaki alimchomoa bastola yake na kumnyoshea Nanga. Mwamba alimtizama kisha alimpa ishara kwamba akimbie. Ondoka hapa. Ondoka hapa. Sauti nzito ya Nanga ilisikika na kumfanya mtu huyo kutetemeka. Nanga aliongea kiajabu sana, kwani sauti yake kubwa hiyo ilisikika ikijirudia rudia. Akiwa anatetemeka alifyatua risasi mbili, lakini zote hakuna mpata Nanga. Alifyatua risasi hizo akiwa na hofu, hivyo alikuwa ameshindwa kabisa kulenga. Alitupa bastola yake na kukimbia. Nanga alizungusha kisu kilichokuwa mikononi mwake kisha alikitupa kikaenda kuzama kwenye upande wa moyo wa yule aliyekuwa amemkaba. Waliona ni bora kuzima taa ndipo wapambane na mtu huyo. Kilichowakuta kilikuwa ni hicho alichokuwa amekuja kushuhudia mabosi wao. Kila mmoja alipoondoka hapo hakurudi kwenye makazi yake rasmi. Kila mmoja alienda kujificha kwenye nyumba yake asili ambayo ana uhakika hakuna anayejua kwamba hapo ndipo alipo. Sitaweza kabisa.
Sitaweza kurudi. Leo nimetingwa na mambo yangu, nisamehe sana. Bilionea Mkono alimwambia mkewe kupitia simu aliyokuwa amepigiwa na mama watoto. Bilionea Mkono alibaki yuko njia panda sana. Bado alikuwa haelewi ni kipi kilitokea mpaka Nanga akawa amepita kwenye maisha yake kama upepo. Kweli kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Yaani bado siamini kama hili ndio linaenda kutokea hivi. Anyway, kesho nitaenda polisi kufungua kesi ya kuibiwa pesa nyingi sana yule kijana. No, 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 polisi siwezi kabisa kwenda. Wanaweza kunikamata kipindi hiki ambacho wanajua kabisa kwamba ile dogo anatupelekea moto. Sasa sijui. Anyway, mwanangu Oscar, ni imani yangu kwamba atakuwa yuko salama kwa aliko. Mungu Baba, naomba ili niliepuke. Ni kweli kabisa nimetenda ubaya mwingi sana, ila bado sioni sababu ya mimi kuweza kulipwa haya na mtu ambaye nimemsaidia sana. Hapana, naomba isiwe yeye. Bilionea Mkono aliongea mwenyewe kwa akiwa anakunywa pombe kali sana. Macho yake yalikuwa hapo kwenye saa ya ukutani. Tayari masaa 4 yalikuwa ameshatembea kati ya yale 48 ambayo alikuwa amepewa wafanye maamuzi. Alikuwa na pesa za kutosha na sasa mawazo ya kuweza kukimbia nje ya nchi alikuwa ameanza kukijaa kichwa chake. Hakutaka kabisa kumwamini mtu yote yule kwenye hili. Uganda aliona kwamba itakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuweza kukimbilia kwa sababu huko hakutokuwa na maswali mengi sana. Upande wa Black Widow alipofika kwenye maficho yake, simu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwenda kwa mjumbe Bweza ambaye yeye muda wote alikuwa anamuita Chris. Mjumbe Bweza ambaye alikuwa yuko ndani ya hoteli yake iliyokuwa ipo katikati ya jiji, alienda usiku huo huo kwenye eneo ambalo Black Widow alikuwa amemueleza. Alipofika Black Widow alimsimulia kila kitu. Alimueleza kila ambacho Nanga alikuwa amekifanya huko walipokuwa ameenda kumficha. Mjumbe Bweza hakuonekana kushangazwa na jambo hilo. Kila alichokuwa anasikia kwa ni cha kawaida sana yani. Kwa alishamuona Nanga anaweza kufanya mambo. Huu ndio mwisho sasa. Hakuna namna ambayo mnaweza kuendelea zaidi hapa. Hapana, hauwezi kabisa kuwa mwisho. Ukiwa mwisho tunapeleka wapi viungo vilivyopo store? Mnataka kuteketeza? Tunateketeza mabilioni. Umeshawahi kuona tajiri akiteketeza mabilioni? Mara nyingi sana. Hasa hizi pesa ambazo mnazozipata kwa njia haramu zinateketezwa sana. Wakati wa vita moja kati ya Pablo Escobar na majasusi nchini kwa Mexico huko. Usiku mmoja binti yake alizidiwa sana na baridi kali kutokana na nyumba aliyokuwa amejificha kupitia sana baridi. Unajua alifanya nini babake? Aliwasha moto kwa kutumia pesa. Usiku huo pekee inasemekana kwamba alichoma dola za Kimarekani 2,300,000 kwa ajili ya mtoto wake tu kupata joto. Bado naogopa kuchoma huo mzigo wenu ambao hamjauza bado. Nisikilize Chris. Sisi tulianza kupambana na jeshi la polisi, vikosi maalum kutoka jeshini, TISS, polisi wa kimataifa, na hakuna aliyeweza kuweza kutufanya sisi tukaacha kufanya biashara. Sasa kama wote walishindwa, unataka tumkimbie huyu Mnyakyusa? Hakuna tofauti kubwa sana kati ya huyo unayemdharau kwa sababu ya kabila lake na hao waliowashindwa. Tofauti gani? Wale walikuwa wanataka kuwazuia, ila huyu anataka kuwaua. Huyu hataki kabisa muendelee kuishi. Hilo halitaweza kabisa kutokea. Mimi nipo tayari kabisa kupigana naye. Walinzi wote niliokupa wameisha. Upo na hao ambao yeye anachofanya ni kuwageuza tu vichwa vyao nyuma. Basi. Hata kama siku atakayokutana na mimi ndo siku yake ya mwisho. Usifanye hivyo. Kama yote amekushinda basi ni heri kabisa ukakimbia. Ondoka hapa nchini mpaka muda ambao kijana huyu atakuwa ametuliza hasira zake. Yaani sijawakimbia watu wote wale nije kumkimbia huyu Nguchilo. Black Widow alitia ngumu sana kumkimbia Nanga. Alimwambia mjumbe Bweza akae pembeni aone namna jinsi ambavyo mtu huyo atafundishwa adabu. Mjumbe Bweza alishia tu kumsikitikia mwanamke huyo kwa ubishi wake mwenyewe. Upande mwingine wa simulizi ilikuwa hivi. Kishindo cha mtu akianguka nje ya jengo kubwa walilokuwa wamejihifadhi kwa usiku mzima kilisikika majira ya alfajiri sana ya siku hiyo. Wa kwanza kukurupuka alikuwa ni Profesa Mazinge ambaye alikuwa anajua Nanga anaporudi waga anatokea wapi. Alizunguka nyuma ya jengo hilo na kweli alichowaza ndicho kilichokuwa kimetokea. Nanga alikuwa amelala chini akionekanika kutokuwa sawa. Haraka vijana wake wakambeba na kuingia naye ndani ya jumba hilo. Jicho moja lilikuwa limevimba kwa ngumi zile mbili ambazo alikuwa amepigwa. Bega lake la kushoto lilikuwa lina jeraha la risasi tatu. Walileta sanduku la huduma ya kwanza na kumpatia huduma mtu huyo ambaye alikuwa anapumua ila hakuweza kabisa kufumbua macho yake.
Dawa aliyo kwenye kidonda, Nanga alifumbua macho, wote walirudi nyuma kwa uoga isipokuwa Profesa Mazinge ambaye anaendelea kumtibia tu. Pole sana. Sijui ni nani ambaye amefanya hivi, ila najua kabisa kwamba ulipo kwenye mapambano kijana wangu. Profesa Mazinge alimwambia Nanga wakati huo ambao kijana huyo aliinuka na kukaa kwenye kitanda. Alifumba macho ili asiendelee kuwatisha watu wao. Aliweka koo lake sawa kwa kuguna mara kadhaa kisha akampa mkono Profesa Mazinge. Baada ya siku mbili toka sasa jambo hili litakuwa limefika mwisho. Nadhani ni jambo ambalo umelitamani kwa muda mrefu sana. Nanga alimwambia Profesa Mazinge kauli ambayo ilimfanya kufurahi sana. Hakujua namna gani jambo hilo litakamilika, ila aliamini kabisa kwenye kile ambacho Nanga alikuwa anakisema. Kama kweli utafanikisha watu wako kupata haki yao, basi nakuahidi nitakupatia nafasi nzuri sana ndani ya idara ya usalama wa taifa. Nimekuandalia nafasi nzuri sana na kuaminia sana kijana wangu. Nimewapa siku mbili za kujisalimisha. Kama watashinda hapo basi usiku unaofuata nitaanza kuwapa malipo yao. Kwenye hili lazima uingie kwenye vitabu vya kumbukumbu ya nchi. Kila taasisi itatamani uwe ni mtu wao. Usisahau rais anatamani sana kuweza kukuonana na wewe jambo hili litakapokuwa limefika mwisho. Mimi pia natamani sana kuweza kusimama na wewe mbele za watu nikutambulishe kama shujaa wetu. Itakuwa ni siku nzuri zaidi kuweza kuishi hapa duniani. Profesa Mazinga aliongea huku akiwa anatabasamu kila alipokuwa anamuona. Aliona namna gani mzee huyo alikuwa anatamani hilo jambo liweze kufika mwisho. Nanga aliinuka na kuaga, alienda kujitibia bega lake na kurudisha mwili wake sawa. Alitoka akatembea taratibu kabisa huku wenzake wakiwa wanamsindikiza kwa macho. Alipotea kwenye macho yao. Baada ya dakika 10 walisikia akilia kwa uchungu sana. Ni wazi kabisa alikuwa akitumia nguvu nyingi kuweza kuponya majeraha kwa muda mfupi. Siku mbili zilikuwa zimepita na usiku wa siku ya tatu ambao Nanga aliwaahidi utakuwa ni usiku wa malipo, Black Widow aligundua bilionea Mkono alikuwa ameshaondoka nchini Tanzania akitumia usafiri wa moja kati ya malori yake ambayo yanapeleka bidhaa nchini Uganda. Akiwa anawaza kumpa taarifa Robert Dazet, ujumbe uliingia kwenye simu yake, ujumbe uliomuuliza kama yupo tayari waanze na yeye au kiongozi wake. Akiwa na hasira aliwaambia wamwambie tu kwamba wapo wapi wafuate. Alipewa jina la mtaa. Kama kweli anajiamini basi afike hapo alipo, na kama hajiamini basi wamfuate wenyewe. Aliwaambia baada ya nusu saa atakuwa yuko amefika eneo hilo. Black Widow hakutaka hata kuonesha kumwogopa Nanga. Leo alifungua sanduku lake ambalo lilikuwa na zana zake za hatari. Mapanga yake mawili yenye ukali wa kufyeka kichwa cha mtu bila hata kuacha damu kwenye upanga yalikuwa yamewekwa mgongoni. Kwenye upande wa moyo wake alikuwa amevaa kitambaa kigumu sana ambacho hakiruhusu kabisa panga wala risasi kuweza kuzama kwenye eneo hilo. Alivaa chuma kwenye koo lake, mikononi pia alikuwa amevaa zana hizo. Kwa namna alivyokuwa amevaa, sehemu mbili pekee ambazo ndio zilikuwa zimebaki wazi ni tumbo lake na mgongo wake. Maeneo hayo mawili anaamini kwamba sio rahisi mtu kuweza kumkata. Kofia yake iliyotengenezwa kwa mti mgumu na kuwekwa makali kwenye fito zake aliivaa na kuifunga vizuri kabisa. Alikuwa tayari kwa mapambano dhidi ya Nanga. Alitoka na kuingia kwenye gari. Walinzi wake kutoka kundi la Nakoa aliwaambia kwamba wabaki kwa sababu kazi alitakiwa kwenda kuifanya mwenyewe. Gari liliondoka kwenda uwanja wa vita. Usiku wa malipo umefika. Nini ambacho Nanga anakwenda kuwalipa watu hawa? Sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu inafika mwisho hapa msikilizaji. Twende kwenye sehemu ya pili ya msimu huu wa tatu kujua hiyo vita ya usiku wa malipo umefika sasa. Watu wanalipwa vipi na wanalipwaje tutajua. Mimi director wenu mtunzi ni George Daktari SR. Simulizi Mix ndo andaaji ndani ya S-Mix hapo msimu wa tatu uko mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini hasa kilijili katika simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Hii ni sehemu ya pili msikilizaji, msimu wa tatu, simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Katika sehemu ilikuwa imeishia pale ambapo tunamuona Black Widow hakutaka kumuogopa Nanga, kuonesha kwamba anamuogopa. Leo alifungua sanduku lake ambalo lilikuwa lina zana zake hatari sana. Mapanga yake mawili yenye ukali wa kufyeka kichwa cha mtu bila kuacha damu kwenye upanga aliyeweka mgongoni. Kwenye upande wa moyo wake alikuwa amevaa kitambaa kigumu ambacho hakikuruhusu panga wala risasi kuzama kwenye eneo hilo. Alivaa chuma kwenye koo lake, mikononi pia alikuwa amevaa hizo zana. Kwa namna alivyovaa sehemu mbili pekee ambazo ndizo zilibaki wazi, tumbo lake na mgongo wake. Maeneo hayo mawili anaamini kwamba sio rahisi mtu kuweza kumkata. Kofia lake ambalo ilikuwa imetengenezwa kwa mti mgumu sana na kupewa makali kwenye ufito wake, alilivaa na kulifunga vizuri kabisa. Alikuwa tayari kabisa kwa mapambano dhidi ya Nanga. Alitoka na kuingia kwenye gari. Walinzi wake kutoka kundi la Nakoa aliwaambia wabaki kwa sababu kazi alikuwa anataka kuifanya mwenyewe. Gari kaondoka kwenda kwenye uwanja wa vita. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii ya pili, msimu wa tatu, simulizi Usiku wa Malipo, tutapata kujua kwa uzuri kabisa. Mtunzi ni George Daktari ya Siara, director ndio kusimulia simulizi hii. YouTube channel ni Simulizi Mix and application SMX App. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli, Usiku wa Malipo. Unaambiwa gari la Black Widow lilikuwa limeendeshwa kwa mwendo wa kawaida. Ilikuwa ni ombi lake kwa dereva. Moyoni alikuwa anajiambia kama itakuwa ni siku ya kifo chake basi hataki kabisa kuonekanika kwamba alikuwa anakimbilia kifo. Pia alikuwa ana mambo alikuwa anataka kukumbuka akiwa yuko njiani kwenda huko. Alikumbuka miaka mingi nyuma akiwa bado binti wa miaka 21. Alikuwa yuko ndani ya taksi na majira yalikuwa ya usiku kama hayo. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa bado halijaendelea sana kama ilivyo sasa. Usiku huo wa miaka mingi iliyopita alikuwa amepewa kazi ya kwenda kufanya mauaji ya mwanaume mmoja aliyekuwa ametuhumiwa kuwa tapeli. Akiwa ndani ya taksi ambayo ilikuwa inampeleka huko, aliapa kwamba hayo yatakuwa ni mauaji ya mwisho kuweza kuyafanya. Hakutaka kuendelea kukodiwa na kufanya mauaji kama alivyokuwa anaenda kufanya siku hiyo. Alifanya maamuzi kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya mwisho kuweza kufanya mauaji. Alishapanga mipango kuwa kama kila kitu kitakamilika usiku huo, basi atapokea malipo yake na kwenda kujaribu kuweza kufanya maisha yake mengine. Usiku huo hakuwa na bahati. Mtu ambaye alikuwa ametumwa kwenda kumua alikuwa anatembeza kichapo isivyo kawaida. Hakwenda na silaha zaidi ya kibanio chake tu chenye sumu kali. Bahati mbaya kwake, mwanaume huyo ambaye alikuwa anajua mbinu nyingi sana za mauaji alichomoa kibanio hicho wakiwa wanakula raha. Alipojaribu kuweza kufanya shambulizi la kutaka kuvunja uti wa mgongo wa mwanaume huyo, alichezea kichapo vibaya sana. Alipigwa mpaka akapoteza fahamu. Alikuja kuzinduka akiwa yuko hospitali, alikuwa na pingu mkononi. Kesi yake ikawa ni kutumia chumba cha hoteli ya hadhi ya nyota 5 bila kulipa. Alikuwa yupo kwenye wakati mgumu mpaka pale alipokuwa amejitokeza mtu ambaye alimsaidia kulipa kila kitu. Mtu huyo hakuwa mwingine ila ni Robert Dazet. Robert Dazet alikuja na mpango wa ajabu sana. Alimwambia kwamba hatakiwi kabisa kuua watu alafu anapata pesa kiduchu. Anatakiwa kuua watu na kupata pesa nyingi sana. Robert Dazet alibadilisha maisha yake na ndiye mtu aliyemfanya kaendelea kuua watu mpaka leo hii. Akiwa ndani ya gari lake alisali na kuomba siku hiyo iwe siku yake ya mwisho kumwaga damu. Iwe kwa kumuua Nanga au kwa yeye kufa, hakutaka kuendelea kushika panga na kumwaga damu za watu. Gari likafika mtaa wa Zibakumo. Ni mtaa ambao upo kwenye barabara za chini za treni ya mwendokasi inayotoka Tegeta moja kwa moja mpaka Chanika, ikipita kwenye vituo vingine mbalimbali. Zibakumo ilikuwa ni miongoni mwa vituo vichache ambavyo ilikuwa mtaa uliochangamka kwa sababu sio eneo ambalo limefunikwa na ardhi, ila ni kipande ambacho kilikuwa ni bonde tu hivi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, hivyo hapakuwa na treni ambayo ilikuwa inapita hapo majira ya usiku. Black Widow alishuka kwenye gari na kusogea kwenye uzio wa chuma na senyenje ambao ulikuwa unatumika kuzuia maeneo ya wazi ambayo treni hiyo ilikuwa inapita. Alichoma mapanga mawili kisha alichana mara mbili tu eneo hilo akapata eneo la kupita. Walinzi wa eneo hilo walimuona namna jinsi alivyokuwa amevaa. Walichofanya ilikuwa ni kutimua mbio kwenda kujificha. Black Widow alitembea kwa kujiamini akiwa amekamata mapanga yake mawili. Hakufika mbali, mbele alimuona mtu akiwa amevaa kama Julius Nyaragomi. Mkononi mwake alikuwa na kipande cha mnyororo. Alimjia taratibu kabisa huku akiwa anaburuza kipandiko cha mnyororo. Mbona kama alikufa huyo mtu? Imekuwaje amerudi tena? Black Widow aliongea mwenyewe huku akiwa anajiweka sawa kifuani mwake. Aliweka sawa kilinda shingo yake na kofia yake alikaza sana. Pambano lililokuwa liko mbele yake alijua kabisa uzito wake.
Mwamba alikuja kwa kasi akachapa mnyororo kwa nguvu. Black Widow alienda pembeni akakwepa, akajaribu kuweza kumkata na panga lake, lakini mtu huyo ni mwepesi mithili ya karatasi. Alienda hewani akajigeuza na kutua, kisha akavuta mnyororo kwa kasi na alitupa mnyororo ukaenda kutua ukutani. Mnyororo ulichimba ukutani na kumshangaza Black Widow ambaye haraka sana alifikiria kama mnyororo ongeza kumpata basi hali yake ingelikuwa isingekuwa hali. Wewe ni nani? Black Widow alimuuliza mtu huyo ambaye alikuwa amevaa kofia iliyokuwa imezuia sura yake kuonekana vizuri. Alimtazama mwilini namna jinsi alivyokuwa ni kama vile hakuwahi kabisa kumuona hapo kabla. Mtu huyo alivua kofia yake taratibu kabisa, walionana sasa. Tofauti na alivyotarajia, mtu huyo hakuwa nanga. Hata sura yake hakuifahamu kabisa. Akiwa anamshangaa mtu huyo alitupa mnyororo huo ukawa unakuja usawa jicho lake. Alitaka kuweza kuinua panga lake kuzuia, lakini alishachelewa. Alisogea pembeni, mnyororo huo ulimchana kidogo, kisha mtu huyo aliuvuta kwa nguvu sana. Alirudi nyuma akajipanga na mtu huyo alitupa chini mnyororo wake, kisha akachomoa panga, kifaa cha kazi la kwake, sio panga, silaha. Alimjia kwa nguvu akapiga panga zilizozuiliwa na Black Widow mpaka cheche za moto zikajitokeza. Kasi ya mtu huyo ilimtisha sana. Alipangua mara 11 mfululizo. Likaletwa panga usawa shingo yake. Black Widow aliona amepata nafasi ya dhahabu. Alibonyea kwa nyuma akazunguka kwa kasi na kuruhusu panga hilo kupita. Alikita chini upanga mmoja, kisha panga moja likaenda moja kwa moja kwenye tumbo la mtu. Black Widow alizamisha lote mpaka mwisho wa mpini wake. Alichomoa panga alilokuwa amelikita sakafuni alipokuwa amesogea jamaa. Alikuwa na mapanga mawili sasa. Lile alilokuwa amemchoma nalo tumboni alikuwa ameshalichomoa na kulikamata mikononi. Tuendelee, tuendelee, tu. Mtu huyo aliongea kwa akiwa anapiga magoti kisha akaanguka chini. Panga la Black Widow lilikuwa na sumu kali sana ya kuweza kusimamisha moyo kufanya kazi ndani ya dakika moja pekee. Baada ya kuchomoa panga hilo, dakika moja aliyokuwa ameitumia kuvuta pumzi ili pambano kuendelea, na pambano ndio iliyokuwa imehitimisha maisha yake akiwa amesimama. Macho yalielekea juu na safari ya maisha yake ilikuwa imehitimishwa namna hiyo. Black Widow alitazama huku na huku, lakini hakumuona mtu mwingine yote yule. Alimsogelea mtu huyo na kumtizama shingoni, hakuwa na alama yoyote ile. Alimtazama maeneo yote ambayo alama za makundi zinaweza kuwekwa, lakini hakumkuta nayo. Alitazama mpaka kiganja cha mkono wa mtu huyo kilikuwa sawa kabisa. Alikumbuka kitu. Alitazama huku na huku kisha akamgeuza mtu huyo na kutaka kumtizama kwenye sehemu za siri. Kwa mbali masikio yake alisikia ving'ola vikiwa vinasikika. Aliokota mapanga yake na kutoka mbio. Walinzi wa eneo hilo walimsindikiza kwa macho. Black Widow aliingia ndani ya gari lake na kuondoka kwa kasi ya ajabu sana. Akiwa ndani ya gari alikuwa anawaza sana juu ya mtu huyo, ametoka wapi na kwa nini amshambulie yeye kwenye eneo ambalo aliamini kabisa kwamba ataenda kukutana na Nanga. Upande mwingine wa simulizi. Nimezuiwa kwenda nje ya nchi na maafisa usalama ambao wamekamata kila kitu changu kinachoweza kunitoa nje ya nchi. Hivi sasa nafanya mpango nikimbilie nchini Kenya kupitia Meru. Naomba kupata silaha, maana sijihisi salama kabisa kutembea namna hiyo, wakati wote ule naweza kabisa kukamatwa. Dr. Eugene Dogi Dogi aliandika ujumbe kwenye simu yake huku akiwa anatetemeka, na kisha akawa ametuma kwenda kwa Robert Dazet. Akiwa anasubiri kujibiwa, mlango ulifunguliwa na mhudumu alikuwa ameleta kile alichokuwa amemwagizia. Sura ya mhudumu ilimfanya kufungua mlango wa chumba cha hoteli na kutimua mbio. Nanga ndiye ambaye alikuwa ameingia humo ndani akiwa na vitu. Dr. Eugene Dogidogi alimfahamu mtu huyo na walishaambiwa popote pale watakapomuona wamuogope sana. Hakutaka hata kutumia lift, aliona kwamba itamchelewesha. Hapa aliona ni bora kabisa miguu yake kuliko lift. Alishuka mpaka chini akiwa hoi, na hapo akapokelewa na maafisa wa TISS ambao walimweka chini ya ulinzi. Tunataka utusaidie kutoa viungo vya mtu huyo hapa, kwa sababu tumegundua kwamba ni biashara nzuri sana na inalipa. Profesa Mazinga alimwambia Dr. Eugene Dogidogi ambaye alishua nguvu kuoneshwa picha ya Robert Dazet. Kazi ilikuwa imeanza baada ya Robert Dazet, bilionea mkono na Black Widow kukataa kujisalimisha. Kupitia Dr. Eugene Dogidogi walikamatwa madaktari wengine 7 na kufanya idadi ya madaktari kufikia 9 pamoja na Dr. Mguna ambaye alikuwa ameshikiliwa na The Original.
Madaktari hao walipitia mahojiano maalum ambayo yaliwataka kuwa wa kweli juu ya kile walichokuwa wanakifanya. Hakuna aliyekuwa anaweza kuficha chochote kile kwa sababu walishaambiwa hata kukamatwa kwao kunatokana na mtu kuwataja mmoja baada ya mwingine. Kazi ilikuwa imeiva zaidi baada ya Oripa Sebastian kuja na mpango wa maana namna ambavyo wanaweza kuvamia ngome yao pale Bagamoyo. Profesa Mazinge alipotaka kutuma watu kwenda huko, Nanga alimzuia. Alimwambia kwamba huko hawatakiwi kabisa kwenda wenyewe hata kama wanapajua. Huko wanatakiwa kuweza kupelekwa na wahusika ili kuzuia watu wao kuweza kuziharibu mali hizo. Mpango ulisukwa. Idara ya usalama wa taifa ilikuwa na kazi ya kuweza kuwatafuta watu hao watatu, kisha majibu wangeweza kukabidhi kwa Nanga. Upande mwingine wa simulizi, shika hii kunywa, alafu nikusimulie kuhusu mapenzi. Aliongea mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaonekana kuchoka kwa kuokota makopo siku nzima. Alimpatia chupa ya maji kijana ambaye alikuwa amekaa chini nje ya gari lake. Kijana huyo ambaye kiakili alionekana kutokuwa sawa, alikuwa miongoni mwa binadamu waliokuwa wanaishi kwenye msemo usemao, usipofunzwa na maisha utafunzwa na mapenzi. Moyo wake ulikuwa umevunjwa vipande vipande, hakuwa na hali hapo alipo. Mwanaume huyo mwenye ndevu nyingi na sura iliyochoka alipekua kwenye mfuko wake wa makopo na kutoa mkate. Mkate ulikuwa bado wa moto. Yeye alinunua mkate kwenye eneo ambalo alikuwa anaoka mikate. Nianze kwa kusema kwamba asilimia zaidi ya 90 ya watu wanaoishi hapa duniani na kufikia umri wa mwanaume kumpenda mwanamke au mwanamke kumpenda mwanaume, basi wote wamewahi kupitia hali kama yako. Mimi na rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye shule. Baada ya mimi kuweza kuanguka kimasomo, yeye aliendelea. Huko masomo alikutana na mwanamke aliyetokea kumpenda sana. Mapenzi yalikuwa ya dhati, mapenzi ambayo kila mmoja alikuwa anamwambia mwenzake kwamba asimsaliti mwenzie. Muda ulienda na yule mtoto wa kike kwenye kuongeza kwake elimu alienda kusoma nchini Ethiopia. Huko alikaa miaka 3 bila kurudi Tanzania. Na muda wote huo jamaa wangu hakuwahi kabisa kumsaliti hata mara moja. Mara zote alipokuwa anajisikia hamu ya kuweza kufanya mapenzi alifanya sana kazi au mazoezi magumu. Alipokuwa amezidiwa zaidi alikuwa anapiga nyeto. Ikawa hivyo kwa miaka 3. Yule mwanamke alirudi hapa nchini kwetu, akamkuta jamaa amejijenga kimaisha sana. Ana nyumba nzuri, gari 3 na ni mkaguzi wa hesabu kwenye kampuni moja hivi kubwa sana tu hapa nchini. Mtoto wa kike alipoona hivyo akaona ni wakati sasa kuweza kuanza maisha. Walianza maisha kwa pete ya uchumba. Alafu ikafuatia harusi kubwa sana. Sikuweza kuhudhuria vyote kwa sababu nilikuwa niko kijijini kwetu huko. Ila habari nilizipata. Baada ya ndoa na harusi, mwanamke alishika mimba miezi 2 tu baada ya siku ya harusi. Jamaangu hakuwa anasumbua kupiga show, hivyo alipoona mimba imepatikana alijua kabisa ni yake. Akazaliwa mtoto wa kwanza, alifanana sana na mama yake. Miaka ikaenda, akazaliwa wa pili, akafanana pia na mama yake. Alipozaliwa mtoto wa tatu, hakufanana na mama wala baba. Alifanana na mtu mwingine kabisa tu ambaye hata wale wengine wawili kadri walivyokuwa wanazidi kukua ndivyo walivyokuwa wanafanana kwa mbali na mtu huyo wa nje. Baada ya kuchunguza, rafiki yangu aligundua kwamba wale watoto watatu hawakuwa watoto wake. Walikuwa watoto wa mwanaume ambaye alisoma na mpenzi wake huko Ethiopia, ila alikuwa ni Mtanzania. Alizunguka kwenye hospitali kadhaa kuweza kupima afya yake ya uzazi. Aliambiwa kwamba hakuwa na mbegu zenye uwezo wa kuweza kumpa mimba mwanamke. Ungelikuwa ungefanya nini? I said ungeoa watoto wote na huyo mwanamke. Ungeoa watoto wao ndio walikupigisha nyeto wewe. Watoto ulioua wakati ukiwa unapiga ponyeto, unaona hawatoshi kabisa, unataka kuwa na wengine tena, si ndio? Rafiki yako alifanya nini? Cha kwanza aliandikisha mali zake zote kwenye vituo vya kutoa misaada ya kijamii, vituo vya watoto yatima, vituo vinavyotoa msaada kwa wazee na vilema. Kile alichokuwa anakitafuta kwa jasho lake alikipeleka huko. Baada hapo alimwambia mkewe kwamba kodi ya nyumba imeisha, mwenye nyumba wamempa siku kadhaa tu watatimuliwa. Alihisi utani mpaka siku ilipokuwa imefika alipotoka kazini na kumkuta mumewe akiwa na vitu nje. Alimwambia mumewe kwamba wauze magari yao. Jamaa alimwambia kwamba magari yao sio yao, ila ni ya mkopo tu, na wenye magari watafuata siku sio nyingi. Mkewe alichanganyika na kupata wazimu siku hiyo. Alimtukana sana jamaa mpaka kufikia kumwambia kwamba watoto sio wake. Mumewe alimwambia kwamba Hana alichonacho kwenye hii dunia, kwani hata kile alichodhani kwamba anacho kumbe hakikuwa cha kwake pia. Niishie hapo, maana huko mbele yaliyotokea yanaumiza sana. Wanawake, wanawake, wanawake. Yaani mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu upo ndani ya ndoa. Mzee, mimi ningechinja wote yani. Ila nini? Nataka kujua mwisho wa jamaa yako ilikuwaje? Mwisho wake ni mbaya sana. Mapenzi alichukua kila kitu alichowahi kuwa nacho hapa duniani. I say, ndio maana mimi hapa duniani siwezi kabisa kuwa na mpenzi wa mbali. Yaani leo siwezi kabisa hata siku moja. Yaani mtu yupo Tabora huko, eti mimi nipo Dar es Salaam huko. Niwe najichukulia tu sheria mkononi kwa ajili yake? Hapana, hapana, hapana I say. Na nguvu sasa ni baada ya kujua kwamba kuna mtu amewahi kumkuta zaidi aliyonikuta mimi. Na kushukuru bwana kwa kiasi kidogo cha pesa, shika kitakusaidia hapo kesho. Kijana huyo alimwambia mwanaume huyo ambaye alitazama hiyo pesa kisha kama mtazama usoni kijana huyo. Mimi hapa sina shida ya pesa. Hapa nilipo na pesa ya kutosha kununua kila ulicho nacho wewe. Wewe na wazazi wako na ndugu zako na marafiki zako wote na pengine watu wote ambao uliwahi kuonana nao. Naweza kabisa kununua vitu vyenu wote. Ila nipo kazini. Hivyo hiyo pesa kama kesho utapita sehemu ukamwona mtu mwenye uhitaji mpatie. Kama ilivyo hivyo. Usipunguze hata noti moja. Acha niendelee na kazi. Mwanaume huyo alikuwa ni Nanga. Alimwacha kijana huyo akiwa na mshangao sana. Mtu ambaye amekuwa akimuona anaokota makopo hapo mtaani kwa zaidi ya mwezi mzima anamwambia kwamba ana pesa ya kununua kila alichonacho. Nanga alikuwa kazini na usiku huo alikuwa amekamilisha kujiridhisha kwamba mwanamke aliyekuwa anamfuatilia kwa mwezi mzima alikuwa ni yeye Black Widow. Siku ya kesho eneo la Bunjubi sokoni, fika na vijana kwa ajili ya kumdhibiti Maria. Nanga aliongea huku akiwa anajigeuza na kulala juu ya makopo ambayo alikuwa amekusanya kwenye eneo lote la Bunju. Watu wa Bunju walishamzoea kumuita Madevu Makopo. Hawakujua mtu huyo ni yeye aliyekuwa mkwe wa bilionea Mkono miezi miwili nyuma. Mwezi mzima ulikuwa umepita toka Nanga alipoambia kuwa usiku wa malipo kwa watu watatu, idara ya usalama wa taifa ilifanikiwa kuweza kumpata Maria Poti Njau, na usiku wa siku inayofuata alikuwa anaenda kunaswa kwenye nyavu. Sawa. Hii ni sehemu ya pili msikilizaji, msimu wa tatu tunaendelea kuifuatilia kwa ukaribu kabisa simulizi ya usiku wa malipo. Watu wanatakiwa kulipa kwa yale ambayo walikuwa wameyafanya. Unaambiwa kwamba tukiachana huko kwa Maria Poti Njau, yani Black Widow, twende kwa Adelina. Hali yake haikuwa nzuri. Mwili ulipungua sana. Mawazo yameweza kuchukua mwili wake wote. Hata ngozi ya mwili wake pia ilikuwa imepauka sana. Mama yake alikuwa na kazi ngumu sana ya kuweza kumhakikishia binti yake kwamba anakula na kuzingatia mlo kamili. Madaktari walimtisha Adelina kwamba mimba yake itatoka iwapo tu hatozingatia yale ambayo alikuwa anaambiwa na wataalamu. Akiwa chumbani kwake alitazama simu ambayo ilikuwa inatumiwa na mumewe. Alikuwa ni kama vile anamuona amesimama hapo. Mkononi alikuwa na simu yake, aliona ajaribu tu kutuma ujumbe kwenye namba aliyokuwa amepewa na Profesa Mazenge. Kwa mara nyingine nimeota ndoto mbaya sana. Naogopa kumsimulia mtu yoyote kwa sababu inaweza kutokea na kuwa kweli. Naomba Mungu akulinde huko uliko. Ni imani yangu kwamba utarudi ukiwa mzima tena wa afya. Adelina aliandika ujumbe huo na kuitazama simu yake akiwa anaomba kimoyomoyo ujumbe huo ufike kwa yule ambaye alikuwa amemtumia. Maombi yake yalikuwa yanatakiwa haraka sana kwani ujumbe ulionekana umefika. Alifunika simu yake huku akiwa anaongeza sauti ya mwito. Mtu huyo atakapojibu basi aweze kabisa kuusikia. Akiwa amefumba macho yake anasali kimoyomoyo ujumbe huo ujibiwe, masikio yake alisikia sauti ya kwanza kabisa ya mwito wa simu yake. Ndio, ujumbe ulikuwa umeshaingia kwenye simu yake. Haraka sana alinyanyuka na kutazama alikuwa amejibiwa nini. Umetumia takribani 75% ya kifurushi chako. Tafadhali piga nyota 102 leli kuangalia salio la kifurushi chako, asante. Adelina alisoma ujumbe huo na kuachia msonyo. Kabla hajamaliza msonyo, ujumbe kutoka kwa mtu aliyekuwa amemtumia ulijibiwa. Jua bado linawaka. Adelina alitabasamu kuona ujumbe huo. Ilikuwa ni message yenye ujumbe maalum kabisa ndani yake. Vipi? Hakuna hali ya mawingu na upepo? Haipo. Umeota ndoto gani? Nimeota kuna mtu ulimleta kwangu na kumtambulisha kwamba ni rafiki yako. Wakati tunacheka kwa pamoja, nilishangaa na bastola akakupiga risasi na kukimbia. Yaani Wewe, huyo mtoto mbona anakupa ndoto za ajabu ajabu hivyo? Godi, usifanye utani. Baada ya wiki 2 nitarudi. Natamani niwe karibu ya kitanda chako wakati kunajifungua. Kama utabaki kuwa hai basi itatosha sana kwangu mimi na mwanangu. Hata mama pia atafurahi. Baba sijui ameenda wapi. Maombi yangu ugomvi wenu usiwe mkubwa sana. Hata mimi naomba hili jambo tuweze kulimaliza kwa amani tu, japo sidhani kabisa kama nitaweza. Mpaka wakati mwingine, msalimie sana kijana wangu. Nanga alikatisha chatting yao namna hiyo. Adelina alifuta machozi yaliyokuwa yanamshuka kwenye mashavu yake. Namna ambavyo jambo hilo lilikuwa linamsumbua akili yake, alikuwa anashindwa hata kuhisi uzito wa mzigo aliokuwa ameubeba. Miezi 8 tayari na siku ilikuwa ilishaanza kuhesabu kwa vidole vyake. Mume toka alipokuwa ameagana naye siku ambayo alikuwa anaenda kuonana na baba yake, hakuwahi kabisa kumwona tena. Kupata tena mawasiliano yake ilikuwa ni jambo la bahati kubwa sana. Alifanya mara kadhaa na kutuma meseji kwenye namba hiyo, na mara zote ambazo meseji zilikuwa zinajibiwa basi ilihesabika kama bahati. Wiki 2 na baba atakuwa yuko hapa. Wow. Nawaza mie naambiwa kwamba eti sukuma huku nikiwa nimemshika mkono. Inaweza kuwa ni siku ya furaha zaidi kwangu. Basi kwenye maombi yote ambayo nimewahi kabisa kuomba, ili moja naomba lisikilizwe. Mimi pia ni kiumbe dhaifu ambaye natamani basi japo siku moja tu kati ya zile zote zilizobaki, japo moja tu pekee iwe ya furaha. Adelina aliongea huku akiwa anajitazama kwenye kioo. Macho yake alitoa machozi, ishara ya kuwa kinywa hakikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza chochote kile juu ya maumivu ambayo alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Upande mwingine wa simulizi, James Ward mwite Shark, Ruisi Mopito mwite Luto, Banyan Mzuri mwite Bania na Maxi Reozari mwite Mala. Ni watu wanne kutoka mataifa tofauti. Shark alitoka nchini Afrika ya Kusini, Luto anatoka nchini Msumbiji, Bania huyu alikuwa anatoka nchini Kenya na Mala alikuwa anatoka nchini Kongo. Watu hao wanne walikuwa angani kuelekea nchini Tanzania. Simu ya tajiri Robert Dazet muda wote ilikuwa inaingiza ujumbe kutoka kwa kila mmoja wao. Watu hao wanne walikuwa watu hatari sana. Hivyo hata kuja kwao nchini Tanzania hakukuwa kwa ndege ya moja kwa moja. Kila mmoja alichanganya safari mbili tatu ndipo akatua kwenye viwanja vidogo vya nchini Tanzania. Shark aliingia kupitia uwanja wa ndege wa Songwe, wakati Ruto aliingia nchini kupitia uwanja wa ndege wa Kia, Mara akaingia kupitia Mtwara. Bania ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu alipitia uwanja wa ndege wa Mwanza. Kutoka pande mbalimbali za nchi ya Tanzania, Robert Dazet alifanikiwa kuweza kuingiza watu hao nchini Tanzania. Alioleta kwa ajili ya kazi moja tu ya kumaliza Nanga ambaye alishaonekanika kuwa hatari kwa uhai wa Kunda na Koa na mtandao wote wa MK-VVB. Nanga alikuwa kimya kwa mwezi mzima na hilo lilikuwa limewapa wasiwasi. Wote watatu walikaa kimachare sana. Ushahidi wa namna Nanga alivyokuwa amechomoka mbele ya watu wale uliwafanya kila mmoja kuwa makini na mtu huyo. Hata hivyo, kimya kingi cha Robert Dazet kilikuwa kinakuja kwa kishindo. Kitendo cha bilionea mkono kuikimbia nchi ilikuwa ni ishara tosha kuwa kila mmoja alitishwa na kile ambacho kilikuwa kinaenda kutokea hapo mbele. Vijana walifika salama jijini Dar es Salaam na walipokelewa na kupelekwa kwenye jumba la kifahari ambalo Robert Dazet alikuwa amejificha kwa mwezi mzima. Robert Dazet ambaye alikuwa ni mafia kwa miaka mingi sana, yeye alijiita mwalimu wa michezo michafu. Kitendo cha yeye kuweza kuileta biashara hiyo haramu kilitosha kabisa kumpa kiburi cha kuona anaweza kufanya chochote kile na asizuiwe na mtu. Aliingia kazini mwenyewe. Timu yake ya mashushushu ilipata taarifa zote za Profesa Mazinge. Walikaa chini na kumchambua kanali wa jeshi la wananchi na mkurugenzi mkuu wa TISS. Licha taarifa zake nyingi kufichwa, ila zote walizokuwa wamezitaka walizipata na waliona kabisa zinaweza kuwasaidia. Profesa Mazinge alichambuliwa ndani nje, nje ndani. Kwao hawakumuona kama mtu hatari wa kumwogopa, ila kwa Nanga ndipo kilipokuwa kizungumkuti na kigumizi chao.
Kuna siri kubwa sana kwenye maisha ya huyu kijana. Ni ama awe analipa kisasi dhidi yetu au awe ameaminishwa kitu cha uongo. Ukimtazama kwa macho ya kawaida haonekaniki kujua chochote kile juu ya hiki ambacho mzee huyu anamfanyisha. Lakini ni mwamba huyo, kwa sababu tumewahi kabisa kumkamata na alichokifanya kinaeleza namna jinsi alivyo. Hana matukio mengi. Sidhani kabisa kama anaweza kutushinda sisi, ila anaweza kutusumbua. Majadiliano yalikuwa yanaendelea kwa watu wanne waliokuwa hapo kwenye meza moja. Robert Dazet alikuwa ni mtu wa tano. Yeye pekee ndiye ambaye alikuwa ameacha sura yake wazi. Wengine wote walikuwa wamevaa vinyago vilivyoficha sura zao. Robert Dazet alitafuta wauaji wanne ambao alikuwa na uhakika kwamba wanaweza kufanya hiyo kazi. Wauaji walikutana hapo na picha iliyokuwa ipo kwenye kioo cha laptop kila mmoja ilikuwa ni picha ya Godwin Aswile Nanga. Japo kijana huyo hakuwa na rekodi yoyote ile ya kufanya mauaji huko nyuma kama ilivyokuwa imetokea kwa siku ambayo alikuwa amechomoka kwenye mikono ya vijana wa kundi la Nakoa ambao alikuwa amemkamata, bado wauaji hao walimtizama kama mtu hatari. Mipango ilipangwa kwa pamoja na sasa alikuwa anasubiriwa msaliti kutoka ndani ya kundi The Original ataje ni wapi alipojificha Nanga na kazi hiyo ikafanyike. Upande mwingine wa simulizi, una uhakika tutafanikiwa safari? Rais Bugane Mbiza alimuuliza Profesa Mazingi ambaye alikuwa anataka kutoka kwenye ofisi ya kiongozi huyo. Profesa Mazingi alisimama na kugeuka, alimtazama usoni rais, bado sura yake ilionyesha kabisa kuwa na mashaka. Ondoa wasiwasi, tutafanikiwa kabisa kwa 100%. Na kuaminia, japo sila yako umeamua kuweza kuificha na hujanipa nafasi ya kuweza kuiona hata mara moja. Nimefanya hivyo kwa sababu sikumbuki ni mara ngapi tumefeli. Kitendo cha kuweza kumpoteza Oga Obinna na Eliazar Jando kilinifanya nisiwe na hamu ya kuweza kumuonesha huyo kijana kwa mtu yoyote yule. Kila kitu kitakapokuwa kimefika mwisho nitamleta mbele yako. Niamini mimi. Profesa Mazinga alimwambia Rais Bwigane Mbiza ambaye akaweka mikono yake kifuani. Rais na yeye aliweka mkono wake upande wa moyo wake kama ishara ya kukubali jambo hilo. Rais Bwigane Mbiza alikuwa anatamani sana kujua ni nani huyo mwenye uwezo wa kuweza kupambana na watu. Kwa hiyo ni leo. Ndio, ni leo usiku. Utakuwa ni usiku wa kwanza ambao tunaenda kumnasa mmoja mmoja. Tunaanza na Maria Poti Njau. Vipi, unataka askari wa kutosha? Hapana, hatutaji askari. Ni mimi na vijana wangu tu. Sawa basi, nitakie kila la heri. Leo sitolala mpaka nitakapokuwa nimesikia kwamba umefanikiwa kuweza kumtia mikononi Black Widow. Profesa Mazinge aliitikia kwa kichwa kisha akawa ametoka kwa mwendo haraka. Daniel Levy alikuwa nyuma yake kama kawaida yake. Waliingia kwenye magari yao na kuondoka Ikulu. Walimwacha Rais Bwigane Mbiza macho yake akiwa hapo kwenye saa. Hata hamu ya kula chakula hakuwa nayo. Alitamani kuweza kuona kama kweli anaweza kushuhudia siku hiyo Black Widow akiwa anakamatwa. Muda ulienda taratibu sana na hatimaye jua likawa limezama na kiza taratibu kilikuwa kimeanza kufunika jiji la Dar es Salaam. Usiku wa malipo ulikuwa umefika na Rais Bwigane Mbiza alikuwa amesimama kwenye dirisha lake akisubiri simu kutoka kwa Profesa Mazinge. Je, simu hiyo itapigwa au itakuwaje? Twende kwenye sehemu ya tatu, msikilizaji, ya msimu huu wa tatu wa simulizi yetu tamu iitwayo Usiku wa Malipo. Tutapata kujua nini hasa kilijiri katika usiku huu ambao malipo yanatakiwa kufanywa na Maria Poti Njau ambaye huyu ni bibi wa kuitwa Black Widow. Mpaka hapo, kama director ni sina la ziada, usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata ya tatu kujua nini hasa kiliendelea. Mambo yanazidi kunoga na kuwa matamu. Tukutane kwenye sehemu ya tatu.